Yes, tunaichapa raw, hakuna kuedit. That's the only option ninayo watu wangu. But juu nimezoea kumpatia content almost every other day, ama saa zingine every day, itabidi mpaka ni catch up na kazi na masituation kadhaa hapa, so tunazichapa raw. Okay, watu wangu, yes, Mr. Sam Hapa the Creative with BananaLand Media, Good People Society, because you're my good people. Aya, twende kazi. Hey, msee wangu amekuja US kama visitor, ameland city kubwa hivi. Tuite gani? Tuite city gani? Tuite city popular, ATL. Tuite ATL, eh? Haya, ameland ATL. Huyu msee anaitwa Kamale. Tumuite Kamale. Ah, leo tusimuite Kamale, nishaita mwingine Kamale. Huyu tumuite Odhis. Nishaitumia Odhis. Na hizo kwanza Odhis ni mtu wa ukweli kabisa. Tumuite nani? Sitaki kumuita jina yake ya ukweli. Tumuite Mato. Mato amefika US. Ameland kwa beshte yake, mabeshte wake wa Kenya, na amekam wedding. Ka visitation hivi tu. After wedding, si hata aliambia mabeshte wake ni aje. Mi nataka kuingia chini ya waba. Unarudi na umeacha shida Kenya. Unarudi na umeacha shida Kenya. We, haya, jamaa kamua anakaa. Ilikuwa ni kitambo. So, kupata license haikuwa ngumu sana. Alipiga piga mchoro akaenda state fulani, na sisi hato. Hiyo time state kadhaa ungeweza kupata hii kitu. Akapiga state fulani, akapata ndechu yake ndio aweze kudrive. Akarudi ATL. Kurudi ATL akatafuta tafuta job, akaona hapana, hizi CNA haziwezi. Akaona hizi za Manoki, anaambiwa pia alale 2 weeks ana live in. Hizo ndio zilikuwa zinapatikana, lakini msee wangu ni lifeist. Aliona afungiwe hapo na Manoki for 2 weeks. Ngumu, ngumu. Hata mi kusema kweli, watu nyi do hizo job, mko sawa. Hata kaa ndio mna avoid bills nyingi sana mkiishi kwa Manoki. He, miona ni ngumu, ni ngori. Ai, manze, ni tafash manze, si uongo. Mi huona kaa ni kazi ngumu sana. Unakaa wiki mbili na naona kaa hata mi naweza achilia. But anyway, job alipata, alihookiwa up na beshte yake mwenye alikuwa amemhost. Kamwambia kuna mnaijo fulani. He, fulani fulani. Mnaijo fulani. Yukuwa na mabox truck. Na yeye venye udu unaweza utamdrivia akuemploy. Akikuemploy, akikakaa, ye upe mtu truck. Ndio iko under his name ama under his credit card, but hii truck utaichukua ni kaa yako, we uchape tu job, umlipe kiasi gani. Mkiamua umlipe 2K a month, a week, umpe hiyo 2K, alafu we chapa job. Ukichapa job, hiyo pesa inabaki ni yako. Haya, msee wangu akaona hayo, acha basi aende aniemploy kwanza, na akaenda. Mnaijua akampatia job. Mnaijua kumpe job, jamaa akakuwa mdiligent, akaichapa chapa chapa 2-3 months, pap 4 months ameichapa job, inaingiza kamia saba mia nane a month. Hiyo time ilikuwa dopoa sana, si a month, I mean a week, a week, pole, a week. So 7-8 a week over 10 years ago, ilikuwa kamukuchu kanguvu sana, ilikuwa si mbaya. Aya, ikafikia point, mnaijua akamwambia, ni aje, fanya hivi, nitakuwa nikikupe truck every week, we hata nitakupe tu truck ukuwe ukidrive, nipatie thao yangu moja hivi, whatever amount, sijui ni gani waliamua, nipe do yangu hii kiasi, we nitakudispatch na kupea matrip, lakini after umelipa do yangu kenye kinabaki ni chako. Jamaa kapiga hesabu akaona hii hapa Nikichapa hizi trip vizuri venye naona nitakuwa nikimake $1500 a week. Sioni mukuchupoa. Over 10 years ago, tunaongea 15 years ago, na hiyo time 1500 a week box truck. Na nyingi ni local, ukienda mbali sana ni one state away. Jamaa aliona amekaupunch, hana pepa za kutafuta job ingine na ana license na amepata job na una pepa. Jamaa alichukua. So alikuwa anapewa hizi truck, but hizi box truck alinotice zilikuwaga rental. Mnaona hizi marento za box truck hizi, hata gari ndogo, but wana rent out box truck za kuhamisha. Huyu mnaijua inakaa alikuwa na make do sana nazo. Alikuwa na zirent, anarentisha hawa wase. Ase wana do job, anapewa do yake, analipa hiyo rento na anabaki na do. Ai, mchoro haikai mchoro. Na alikuwa na gari kaa 15 hivi juu. Unachukua gari zenye zinatoshea dispatching yenye huko. Na hiyo time si wao walikuwa nakimbizana kutafuta job. Job ndio zilikuwa zinawakimbiza. Kuna time watu wa lori job zilikuwa zinamkimbiza, hata saa ingine mnakataa na mnachukua off. Siku hizi watu wangu wa lori wanalia. Watu wengi wangu wa lori wanalia na wengine wameziacha. Imagine kuna mtu ameacha job ya lori anafanya Uber. Is it that bad watu wangu? Niambieni kwa comment. Lori zimekuwa that bad, but si nimesikia juu Trump ameingia ati zita improve. Hebu mtuerevushe. Juu Trump ameingia job za lori zitarudi nini? Ama Trump mulijidanganya na Trump? Comments tafadhali. But anyway, jamaa alianza kuingiza do. Akachapa chapa 3-4 weeks, 5 weeks. Siku moja amemaliza kuchapa job, amedrop mzigo yake. Anarudi nyumbani pole pole. Kamziki hapo. Ashaambia Mnaijo naenda kurest hii weekend. Alimtext tu. Mnaijo akanotice, ai, Mnaijo haja reply but ni sawa tu. Huyu jamaa wangu kabla afike home anasikiza ngoma prr, nini, nini, nini. Kidogo aliona lights za makarao. Alicheki tu lights, aliona lights akashindwa, ala, ni mimi nasimamishwa nini? Kuangalia, aya, anaona ni yeye. Kidogo kuangalia, anaona si gari moja za polisi, sio mbili, si tatu, gari kaa 10 zimekuja zimemsurround, ameambiwa asimame. Alisimama hapo kando mbio mbio. Unajua pia alikuwa ashaambiwa hapa, karao akikusimamisha usijaribu kuleta ujinga kama mweusi, utafanywa kichungi mtu wangu, utafanywa kichungi, utapepetwa. Mtu anaweza soma gazeti through you bila kuwa na shida, utapepetwa. Watu wangu, karao akikusimamisha make sure uko clear mikono na kila kitu. Wengine wao huana deliberately. Si mnajua KKK? Si nilimwambiaga in the 60s venye KKK ilikuwa very prominent, waliingiza watoto wao kwa police force. Nilimwambiaga hivyo. Hiyo police force, unajua sasa hao ndio walizeeka, hao ndio wazee sasa wako mageneral huko. Ndio maana karao akiua mweusi saa hii ovyo ovyo, especially time ya huyu prezo, hii maneno saa zingine inaweza achiliwa tu hivi na karao ahepe tu hivyo. Although siku hizi kumechange kidogo kutoka ile kesi ya kitambo, ile kesi ya nani anaitwa nani sikumbuki. Yeah, but mnajua hivyo ndio ukua. Police force iko na maracist wengi sana, watu wangu wengi, na walirekrutiwa back then na wazazi wao. In the 60s hii maneno ndio ilifanyika na 70s. 60s was a disaster for black people and Africans. Hiyo ndio time in the 60s, early 60s, Martin Luther alikufa. Ndio time President Kennedy alikufa. Assassination. Ndio time Malcolm X aliuliwa, ndio time Lumumba Patrice aliuliwa. Kaa hujui ni nani, finding out, those are our heroes. Hizo 60s ndio time Nkrumah alitolewa kwa gava. Hizo 60s ndio time I think Thomas Sankara alimalizwa. Hizo 60s, too much happened watu wangu, too much. Yeah, but turudi kwa story. Mkuage careful na makarao watu wangu. Hiyo nimedigress but ni important. Karao, the best thing ni kuwa informed. Kuweni informed. Ndio asiku victimize number one, na ndio asitake advantage yako akuue ama akuumize number two. So hiyo siku moja nitalete karao kwa episode atujanjarue. Turudi kwa story anyway. Jamaa makarao amejaa. Ameambiwa toka kwa ndai teketeke, mikono juu, lala chini. Prp, pingu. Amekanyagwa hapo karibu avunjwe mgongo na magoti. Makarao ana hasira, anashindwa ni yani, what have I done? Hapewi chance, akaambiwa you are under arrest for theft, umeiba rental truck ya wenyewe. Hii rental umeiba. Akasema no, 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 I did not steal this, I rented it. Oh, hii kesi utaenda kuongelelea mbele ya judge. My friend, hii kesi ilimweka ndani for a month and a half. For a month and a half kabla atolewe na bail. Ilisemekana hii rento aliiba. Wakijaribu kupigia Mnaijo, wapi? Msee wangu Mkenya mwenye aliwa hook up amejaribu kumpigia wapi? Ameenda kwa Wanaijo wengine kuuliza huyu jamaa yuko wapi? Kuenda kuulizia Mnaijo ako wapi? Ameambiwa, hey, Oga, he left. Oga, he left. He's in Lagos right now. He moved there for good. Ay, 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 ay. Kumbe huyu Mnaijo alikuwa na rent hizi truck, anamrentishia, mnachapa nazo job, unamlipa na make profit moja noma. Aki make profit moja na extend. So huyu Mnaijo alikuwa narudi home, alikuwa amepanga kurudi Lagos. Wiki ya mwisho alirent trucks kama kawaida, lakini hakuwahi sema zirudi na hakuwahi zirudisha na hakuwahi lipia. Alitoa credit card yake. Yeye alitumiwa do na madriver kama kawaida. Wiki mbili zilipita hivyo, kako Lagos, kanatumiwa do bila watu kujua, na ana receive na ana receive, akachukua do yake eventually. Kumbe watu wa kwenye wanarentisha wenye matruck wamepiga report polisi, tuna customer hapa amehepa na truck zetu kaa 15. Yeu anachukua truck ndio analipia, lakini ameingia chini ya maji. Karao ana treat case ka nini? Theft. Hakuna kitu ingine. Watu wangu, watu wa ukiwahi kosa kurudisha gari ya rento kwa renters hata siku tatu na hujawapigia simu, nadhania pesa yao watatoa tu. Chungeni kwanza hiyo credit card bounce. You are done. Wanaireport as a stolen equipment. Jamaa kabla ajiprove innocent, ilikuwa case after case after case for almost 7 months, na alihave kuchukua lawyer, alihave kuchangiwa. My friends, huyu jamaa ana bahati, karibu hata angerudishwa home, but alikuwa amefile asylum. Mjanja alikuwa amefile asylum. Hiyo kufile asylum pap ndio ilimsave. Juu akiulizwa pale, hey, unawaka aje huku, una nini? Anasema ni asylum. Work permit haikuwa imeingia, lakini alikuwa amepata paper zake on paper. In between alipata work permit anyway. So aliweza kujitoa kwa ngori. Mtu wangu, kuweni careful sana, kuweni careful. Huyu jamaa alibaki amelipia vitu hakufaa kulipia. Alibaki, rekodi yake imebaki as arrested.
Akiulizwa anywhere job, have you been arrested? Yes. Ukiulizwa uliarestiwa nini? Unasema theft, but anasema theft, but I was innocent, I was proven innocent. But unadhania employer hata kama ulikuwa proven innocent, bora anaona arrested before. Kaa kuna compare hapa, atachukua huyu mwenye hajai kuwa arrested. Watu wangu, kueni chonjo sana. Always be careful. Huyu jamaa alijikuta jela hivyo tu, innocently, bila maneno, innocently alijipata ndani. Hey, noma noma, watu wangu. I hope kameshika. Yeah, but hivi ndio huyo msee. Huyo msee sahi ako fiti, alitoboa, ako na malori zake na familia na watoto. Hey, watu struggle hii America, watu struggle. Tuonane kwa comments, watu wangu. This is Mr. Sam the Creative with BananaLand Media. T-shirts designs kadhaa zinatokezea in the next 2-3 weeks. Mtakuwa na t-shirt nyingi sana, na zingine zitakuwa design, Kenyan designs nini, zingine hata tunaweza kuwekea state yako kwa t-shirt in the next 1 week, 2 weeks hivi. Kwa hivyo coming up very soon, kueni tayari. Otherwise, thanks for watching. This is Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society. Yes, because you are my good people. Na nimetoka na hii ni raw, hakuna kuedit, hakuna kuedit venye iko.